Ni katika makao ya mwanawe wa kiume anayeishi mtaa wa Shanzu, kaunti ya Mombasa. Mzee huyu wa miaka 77 amekuwa kipenzi cha neno la Mungu. Japheth Kasaria Kase alikuwa mbunge wa kwanza wa Tana River. Anasimulia jinsi viongozi wa serikali ya kwanza nchini walikuwa na ndoto ya kuboresha nchi, hali anayosema imekuwa adimu katika serikali zilizofuatia.
Wakati tulienda bunge, tulikuwa na fikra na viongozi wetu walikuwa fikira moja ya kwamba nchi ilikuwa ni changa, kwa hivyo tusiwe na tamaa sana ya kutafuta pesa.
Japheth pia anasema umakinifu, nidhamu, uwajibikaji na kujitolea ndizo zilikuwa nguzo katika serikali ya rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta.
Ni lazima uwe disciplined kufanya kazi ya Kenyatta, kwa sababu unaweza kaa ofisini ukaambiwa unaitwa State House kwa lunch. Wakati ukienda kwa lunch, hayo maswali unapata yatakuwa makali juu ya constituency yako na ofisi yako.
Fedha za umma zilikuwa zikikaguliwa kwa umakinifu na kila mbunge aliwajibika kwa pesa alizotumia.
Siku moja huyu huyu mheshimiwa Kibaki alikuja kufanya mchango hapa Changamwe, akapeana sijui 5,000. Akaulizwa, wewe mshahara wako ni 2,000, zile 1,000 zingine ndio ulipata wapi kuchangia hapo mahali?
Mzee huyu ambaye anaishi maisha ya uchochole anasema kuwa kila kiongozi alikuwa na msukumo wa utu na ndiposa wakayatekeleza wajibu wao kikamilifu.
Kama ukiishi kwa kile ambacho unakipata kwa unadhifu, kwa vizuri, huwezi kuwa na tamaa ya kuhongwa.
Anashangazwa na tukio la hivi karibuni pale wabunge wa upinzani walipuliza firimbi kwenye majengo ya bunge, akisema utovu wa nidhamu haukuwepo wakati wa Kenyatta. Magonjwa hata hivyo hayajamwachia nafasi mzee Japheth, kwani alipatikana na shinikizo la damu miaka miwili baadaye akapatikana na ugonjwa wa kisukari. Anahitaji shilingi milioni 4 ili awekewe figo zote mbili. Japheth Kasaria Kase hajafa moyo na ana matumaini kuwa nchi ya Kenya itakuwa makao mazuri kwa wanaoishi humu na wageni watakaoizuru. Geoffrey Mola, Citizen Nipashe.